Watu wa Mungu, unaipindisha kabisa, wala haina madhara kwako. Swala ni imani. Usipokuwa na imani, Mungu hapendezwi na wewe, lakini kwa imani tutavuka katika mambo mengi. Sasa nilipenda jioni ya leo, kabla sijatoka katika ushuhuda huu, ni kipindi kifupi, niweze kuomba kwa kifupi sana kuhusu wewe msikilizaji na unayenisikiliza, ili Mungu wetu aendelee kufanya makubwa na maajabu katika maisha yetu. Na kuomba hapo ulipo, ufunike macho yako, wala usijali. Usijali ukasema kwamba labda mimi ni mchafu, labda mimi ni mdhaifu, labda mimi namkosea Mungu mara kwa mara, natangatanga katika dhambi kila leo. Nataka nikupe matumaini. Tunapotoa ushuhuda kama huu, Mungu wetu anafahamu. Unajua, huko nyuma wakati wa manabii, Mungu aliweka madhabahu, aliwafundisha wanadamu wakaweka madhabahu zile za kukusanya mawe na kujenga mawe, alafu naweka mwana kondoo juu pale. Ilionekana zile madhabahu hazina nguvu kabisa, kwa sababu walifanya watu wakarudi kwenye dhambi, walifanya hivyo wakarudi kwenye dhambi. Wanaweka madhabahu zile za kujenga kwa mawe, wanaweka kuni juu, chukua mwanakondoo, wanakwenda wanamchinja pale, damu inamwagika, wananyanyua mikono yao juu kwa dhambi zao, Mungu analamba zile kwa moto. Lakini unakuta mwanadamu leo anaomba msamaha katika madhabahu ya kutengeneza kama wakati wa manabii. Kesho dhambini anarudi kwenye zizi, anakuja kwenye madhabahu. Kesho dhambini anarudi kwenye zizi, anarudi kwenye madhabahu. Hazikuwa na nguvu mpaka Mungu alipoweka damu juu ya madhabahu ile ya Kalvari ya mwanaye wa pekee Yesu Kristo, akawa amefungua mlango, na ile ina nguvu na uwezo wa namna zote. Sio dhambi tu, ni pamoja na mambo mengi. Ndio sababu nakutia moyo msikilizaji kwamba pamoja na hali ya udhaifu unaolionayo, naomba tuombe pamoja na wewe jioni ya leo. Funika macho yako, tuendelee kumtumaini Mungu katika maombi. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu uishiye juu mbinguni milele na milele. Mungu uliyekuwepo, ambaye upo na utakuwepo milele zote. Mungu ambaye umekuwa ngao na kigao kwa ajili ya watu wako toka vizazi vyote. Haleluya, jina lako takatifu na litukuzwe. Ninapokujia jioni ya leo na kushukuru kwa namna pekee kwa ajili ya ushuhuda ambao Mfalme tumeuweka kwa bayana kabisa katika macho ya wasikilizaji wengi na wanaoona, Mfalme, ili wapate kukutumaini na kujenga matumaini yao kwako. Leo hii wamekuona kwa sura tofauti, kwamba ni Mungu El Shaddai unayeweza kubadili kanuni, taratibu, sera, mila, desturi, sheria na mazoea ya wanadamu, vyote viende tofauti na jinsi wengi wanavyotazamia viwe, ili mradi tu mapenzi yako yatimizwe, ili mradi tu vikwazo vilivyo mbele ya watu wako viondolewe. Baba, kwa imani hiyo na mtaji huo, nawaweka wasikilizaji wangu wote mikononi mwako na wanaoniona, kwa sababu najua vizuri kabisa kwamba wana matatizo mengi, wana sehemu nyingi wamekwama. Wengine wanaweza kuwa labda hata wana madeni yaliyo katika mabenki na sehemu zingine, wameona hawana namna, labda watafilisiwa. Wameona kwamba labda wana magonjwa mengine ambayo labda hayawezekaniki. Wakati mwingine wanaona kwamba hawatapita katika mitihani ile ya kiafya ile wanaita physical examination kwa ajili ya kuingia katika kazi za aina mbalimbali. Leo hii kwa ushuhuda wa leo wapate kuelewa wazi kabisa kwamba Mungu wetu unaweza na unaweza ukabadili yoyote yale yanayokuwa kama vikwazo kwa wakiona kwamba hayawezekaniki. Wewe ni Mungu wa yale yasiyowezekana. Na kuita Baba kwa namna pekee uingilia kati katika matatizo ya msikilizaji wangu na anayeiona Mfalme. Kwa namna pekee Baba, tunavunja hali zote zile za vikwazo katika maisha ya watu wako. Tunavunja kwa namna pekee yale yote yanaonekana kwamba yanawasibu na kuwavuruga na kuondolea amani zao katika maisha. Wewe neno lako linasema kwamba tukukaribie, tumpinge shetani naye ataondoka, lakini tukukaribie wewe na utatukaribia sisi. Baba, tunampinga shetani atoke katika maisha ya watu wako. Hana mamlaka, hana miliki tena, maana hao walipoketi kunisikiliza walikuwa tayari Kristo wamejiweka mbele zako. Na kwa sababu hiyo, e Mfalme, mimi nawakabidhi mikononi mwako, nikikusii kwa namna pekee, e Mfalme, wafunike kwa damu yako Yesu Kristo. Kwa hiyo shetani hana miliki juu yao. Na kwa namna pekee Mfalme, tunapokaribia tunavunja mikatale yote ya shetani, hali yote inayowasibu, vikwazo vya kila namna, magonjwa, e Mfalme, hali ya kukwama, sheria zinazowafunga, e Mfalme, madeni na kadhalika, ambayo Saini kwa mikono yao wenyewe. Wewe una uwezo wa kubadili kila kitu, mambo yakaenda tofauti. E Mfalme, na kusihi uingilie kati katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na vunja mitego yote iliyowatega na kuwaingiza katika hali ambazo wanaona kwamba hawawezi kutoka. Wengine wanaona kwamba wameingia katika maboksi ambayo hawawezi kutoka. Baba, na wafungulia katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu neno lako lina uwezo wa kufanya hivyo. Napoliita jina lako Baba, naendelea kukutumaini kwa sababu unajua saa na wakati huu umekaa katika kiti chako cha enzi, unatamalaki, na haki ni msingi wa kiti chako cha enzi, na umekanyaga mguu wako pale watazamaji wangu wanaponisikiliza na wanapokuwa wakisikia. E Mfalme, umevunja harakati zote za shetani, umebadili kanuni taratibu za wanadamu, umegeuza na kupinda yote Mfalme, ili kusudi sasa watu wako wasiwe na kikwazo chochote kile, wasonge mbele wakiamini kwamba wewe ni Mungu unayewapigania. Na unapokuwa umekaa katika kiti chako cha enzi ya Mfalme, umekaa kwa ajili yao, unatamalaki kwa ajili yao, haki ni kwa ajili yao. Kwa hiyo watu wote Mfalme ambao leo hii wanachukua imani ya kutumaini wewe Mungu kutokana na hali ambayo inawasibu katika maisha ya kila siku, sasa maandiko matakatifu yatasimama kwa kila mmoja wao kwamba wote watathibitika katika haki, watakuwa mbali na kuonewa, na silaha yote ile itakayoinuliwa juu yao ya sifa zozote zile chini ya jua haitafanikiwa. Ulimi utakaoinuliwa juu katika hukumu utahukumiwa kuwa umekosea kabisa, maana ni urithi wa watumishi wako na haki yao inayotoka katika kiti cha enzi, mwanadamu haipindui milele. Baba, ebu waweke huru tangu sasa kwa ushuhuda wa leo na maombi haya kwa utukufu wako, maana heshima, sifa na utukufu ni vya kwako. Unapokuwa mwaminifu, kuomba ni kwetu, kutenda ni kwako. Baba, onekana katika maisha yao. Ni katika Kristo Yesu tunaomba, Kristo Yesu tunaomba na kushukuru, na kila mmoja aseme amina. Haleluya, mmefunguliwa. Asante sana.